Halo, mwaka umeisha, tunaanza mwaka mwingine na tumeshauanza leo, tuna siku ya pili. Lakini nipende tu kukupa moyo na kukupatia fursa ya kufanya maamuzi katika kufanya kazi zako. Mara nyingi watu huwa wanapenda wakuone ukifeli katika maisha yako, lakini pale unapopata mafanikio, watu huwa wanaanza kukuchukia, na unapofanikiwa, yani wanakuchekea tu kwa mdomoni, lakini kiuhalisia baadhi ya watu hawapendi. Na ukifeli wanasema tulisema, lakini hawajiulizi swali moja. Kuna usemi tu wa Kiswahili ambao unasema hivi, watu hawaangalii mapito yako, bali wanaangalia kudondoka kwako. Ndio wanachofurahia. Na kama wanasema ana bahati, hivi bahati inakuja bila kutafuta? Lazima utafute, ndio hiyo bahati utaipata. Lakini kama ni kweli ni bahati, kwa nini wewe ulali ndani afu hiyo bahati ikufuate ndani? Ukiona mtu anapiga hatua yoyote ile, ujue huyo mtu anapambana kutafuta, anajituma. Kwa hiyo ushauri wangu kwa vijana wenzangu, tuchape kazi, tutafute pesa. Usikae kijiweni kuangalia maisha ya mtu, kafanyeje, kaendeje. Hata akipata kitu usiseme ana bahati. Bahati haikufuati nyumbani. Bahati unabidi uonyeshe wewe juhudi. Ndio maana katika maandiko matakatifu Yesu anasema hivi, aombaye nitampa, abishaye nitamfungulia. Sasa wewe uombe, ubishi, nani atakayekufungulia? Lakini pia hata unapogonga sana mlango ndani ya nyumba ndio unafunguliwa. Kwa hiyo nikusii katika siku hizi za sasa tufanye kazi kusudi tupate mafanikio. Lakini rai yangu ya mwisho leo, nchi yetu ni nzuri na amani sana. Tumejaliwa viongozi waadilifu, lakini huu ni mwaka wa uchaguzi. Ninawaomba wale viongozi wote wa siasa mtoe kauli zilizokuwa zina mantiki kwa nchi yetu. Nchi yetu ni nzuri. Tamaa zenu za madaraka, tamaa zenu za kufanya mnapendwa, kumbe mnajipenda nyinyi wenyewe, zisitupelekee katika nchi yetu kwenda kupata majuto. Watu hii amani tuliyokuwa naye wanaitafuta sana. Ni bora ukalala na njaa lakini ukawa na amani. Kwa hiyo ni vizuri sasa tukavumiliana katika kauli za kisiasa. Tulikotoka tunakwenda na historia, tumetoka katika kipindi kigumu. Miaka ya nyuma, enzi hizo, watu walikuwa wanavaa nguo moja, lakini leo unavaa viatu. Hebu fikiria, unadhani walikuwa wapitii changamoto mbalimbali? Kuna changamoto zilikuwa zinapatikana, lakini watu waliamua kuzivumilia hizo changamoto. Hata sisi leo kuna baadhi ya vitu tunawezekana kabisa tusikubaliane navyo, lakini inabidi tuvibebe, ni vyetu. Kwa kauli yangu kwa wanasiasa, muwe makini kuelekea katika kipindi kama hichi cha uchaguzi. Huu ni mwaka wa uchaguzi, 2025 ni mwaka wa uchaguzi. Una mambo mengi sana, lakini tuilinde tunu yetu ya taifa. Tufanye kazi kwa umoja na upendo, tustahimiliane na Mungu